Zake kwenye jamii, leo wana wa Anixi twaja kuwaelezea.
Ina raha zake kwenye jamii, leo wana wa Anixi twaja kuwaelezea.
Ina raha zake kwenye jamii, leo wana wa Anixi twaja kuwaelezea.
Ina raha zake kwenye jamii, leo wana wa Anixi twaja kuwaelezea.
Ya kwanza furaha ni
Moyo waingia,
yale matamani
yameshazuiwa kwa mume na mke mulofunga ndoa. Ina raha zake kwenye jamii, leo wana wa Anixi twaja kuwaelezea. Ina raha zake kwenye jamii, leo wana wa Anixi twaja kuwaelezea.
Yale ya zamani mulojifanyia huko pembezoni yasopendezewa, leo mundoani mumeshaingia, sasa mhuruni kwa kujifanyia.
Ina raha zake kwenye jamii, leo wana wa Anixi twaja kuwaelezea. Ina raha zake kwenye jamii, leo wana wa Anixi twaja kuwaelezea. Mukiwa ndoani mutafanikiwa, furaha moyoni zitawaenea. Kwa yenu mapenzi mulojaliwa na Mola Manani kwenye yenu ndoa. Raha zake kwenye jamii, leo wana wa Anixi twaja kuwaelezea. Ina raha zake kwenye jamii, leo wana wa Anixi twaja kuwaelezea.
Kwa Mola Manani tunawaombea, wadumu ndoani, walofunga ndoa, wapate kizazi kisicho na doa, chenye kubwa hadhi ya chumwa nabia.
Ina raha zake kwenye jamii, leo wana wa Anixi twaja kuwaelezea. Ina raha zake kwenye jamii, leo wana wa Anixi twaja kuwaelezea.
Ina raha zake kwenye jamii, leo wana wa Anixi.
Tia mutafanikiwa.
Twawapa wasia mulofunga ndoa, mukiufuatia mutafanikiwa.
Twawapa wasia mulofunga ndoa, mukiufatia mutafanikiwa.
Twawapa wasia mulofunga ndoa, mukiufuatia mutafanikiwa.
Ndoa itadumu mukishikamana, kwa yenu mapenzi mutatulizana.
Twawapa wasia mulofunga ndoa, mukiufuatia mutafanikiwa.
Na siri za ndani musijezitoa, mukashusha hadhi kwenye yenu ndoa.
Twawapa wasia mulofunga ndoa, mukiufuatia mutafanikiwa.
Mule kizazi kwa njema tabia, kiwe na malezi ya chumwa nabia.
Twawapa wasia mulofunga ndoa, mukiufuatia mutafanikiwa.
Musije wahama waliowalea, mungefungamana kuwatembelea.
Twawapa wasia mulofunga ndoa, mukiufuatia mutafanikiwa.
Muwe na heshima kwenye yenu ndoa, mutadumu vyema tunawaambia.
Twawapa wasia mulofunga ndoa, mukiufuatia mutafanikiwa.
Ndoa itadumu mukishikamana, na wenu wazazi mkawaungana.
Twawapa wasia mulofunga ndoa, mukiufuatia mutafanikiwa.
Yale matatizo yakitokezea, rudini nyumbani suluhu kutoa.
Astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wastaghfiruhu innahu al-ghafurur karim. Wa ba'd, alhamdulillah, mashaallah.
Arif Kasim Ambar.
Mashaallah, Bwana Arif Kasim Ambar, inshallah kwa mujibu alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, muda mfupi sana tuwezeshwa mke, tabeba majukumu manake. Kuwezeshwa mke ni kubeba majukumu. Sasa kabla ya kuwezeshwa mke huyu, mashallah, mtoto ambaye kalelewa na wali wake kwa hali zote manake. Kwa hivyo unatakikana baada ya kushakuozeshwa, ni jukumu lako kuishi naye kwa wema. Kuishi naye kwa wema. Na zikitokeza ikhtilafu ikibidi manake kutengana, basi iwe kwa hisani. Lakini inshallah tumwombe Allah lisifike hilo.
Amin.
Sasa wema wenyewe kuishi naye kwa wema, kwanza ni kumkamilishia mahitaji yake kikamilifu, manake kwa mujibu wa uwezo wako aliokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu wake wote manake, kula yake, kuvaa kwake, pa kumweka, unaona bwana, na yote ambayo yatakuwa yanamlazimu na kukulazimu, basi ni juu yako kuyafanyia kazi manake, ili kuishi naye kwa wema manake. Na jambo jingine vile vile kuishi naye kwa wema kwa kuhakikisha kwamba wewe ndo msimamizi wa majukumu yake yote. Kwa hivyo moja katika hayo majukumu ni kuhakikisha kwamba dini yake iko salama. Na dini ni huu Uislamu tunaokwenda nao sambamba huu masaa 24 ndio dini wanake. Yale maisha masaa 24 yale ndio dini na ndio Uislamu. Kwa hivyo ni jukumu lako kumsimamia, kuhakikisha kwamba anatekeleza dini iliyokamilika. Inawezekana huko nyumbani mashallah mawalii wamefanya kazi vizuri, anakuja nyumbani kwako akiwa yuko sawa. Kwa hivyo ni jukumu lako vile vile.
Lakini unajua mwenyewe kwa ukamilifu.
Fatma Al Hamadi Harith Kasim Ambar.
Haya, usimwozeshe.
Bismillah. Leta mkono. Harith Kasim Ambar, na kuozesha Fatma Al Hamadi kwa ridhaa yake na idhini yangu kwa mahari tuliyokubaliana. Umekubali?
Nimekubali
Muoa.
kumuoa
Yaani
Fatma Ali Hamadi
Haya, kwa idhini yako shaka nasema.
kwa ridhaa yako,
Kwa ridhaa yake yeye na kwa idhini ya huyu bwana.
kwa ridhaa yake na kwa idhini yako na kwa mahari tuliyokubaliana.
Harith Kasim Ambar,
Mwambie nakuozesha mwanangu.
Naam.
nakuozesha mwanangu.
Naam.
Sema nimemuoa.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Tumejawa na haiba nuru Islamia, harusi yetu ya leo twaishangilia. Tumejawa na haiba nuru Islamia, harusi yetu ya leo twaishangilia. Tumejawa na haiba nuru Islamia, harusi yetu ya leo twaishangilia. Tumejawa na haiba nuru Islamia, harusi yetu ya leo twaishangilia. Furaha leo furaha zimetuingia, kuoa na ndugu zetu tunashangilia. Furaha leo furaha zimetuingia, kuoa na ndugu zetu tunashangilia. Furaha leo furaha zimetuingia, kuoa na ndugu zetu tunashangilia. Furaha leo furaha zimetuingia, kuoa na ndugu zetu tunashangilia. Harusi yenye baraka
Kwa kutufikia
leo sote kwa pamoja
twaishangilia.
Tumejawa na haiba nuru Islamia, harusi yetu ya leo twaishangilia.
Tumejawa na haiba nuru Islamia, harusi yetu ya leo twaishangilia.
Upendo wetu wa dhati umetuingia, ndo maana tumethubutu kuwasherekea.
Upendo wetu wa dhati umetuingia, ndo maana tumethubutu kuwasherekea.
Upendo wetu wa dhati umetuingia, ndo maana tumethubutu kuwasherekea.
Upendo wetu wa dhati umetuingia, ndo maana tumethubutu kuwasherekea.
Sherehe ilo adhima
Tumewaekea
sisi nuru Islamia,
nayo familia.
Tumejawa na haiba nuru Islamia, harusi yetu ya leo twaishangilia.
Tumejawa na haiba nuru Islamia, Yetu ya leo twaishangilia.
Kwa Mola wetu Manani tunawaombea, muishi na kutulia nyote wanandoa.
Kwa Mola wetu Manani tunawaombea, muishi na kutulia